Alivyokasirika wala hakumjibu. Alichagua mtu wa badala yake basi, wala hakumjibu. Wana miko ya maadili tu. Ukipewa kazi ya nchi lazima ujiheshimu. Huwezi kupewa kazi ya nchi alafu unaishi kihuni huni. Kazi ya uhuni, mabarabara yako tele, nenda kafanya uhuni wako kule. Kwa hiyo nchi zote zina miko. Hapa sasa hatuna. Wameacha Arusha, hawakuweka vingine. Wameacha miko ya Arusha, hawakuacha miko. Sasa ni holela ovyo ovyo kabisa. Sasa tunataka kiongozi wetu anayekerwa na hilo. Tunataka mtu ambaye hilo linamkera, na akituambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini kimtazama huyu. Sasa inakwenda. No problem. Mwaka jana nilitembelea Marekani kule. Akanikaribisha kwenye chakula cha jioni Gertrude Miller. Akanikaribisha kwake. Kama mnavyofahamu yuko pale anafanya kazi ya kina mama kwa United Nations. Akanikaribisha kwake, akakaribisha na jamaa wengine. Yuko mama mmoja anatoka Uganda. Katika mazungumzo yule mama aliniambia, mzee, mimi niko nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulipokuwa katika jumuiya tulikuwa tunawajua Tanzania. Si lazima watuambie. Sisi wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu. Wakenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao. Watanzania hatujui makabila yao hata kidogo. Ilikuwa ni tofauti ya wazi kabisa. Sisi tunasemana kwa makabila au Kenya wanasemana kwa makabila. Unajua huyu Jaluo, unajua huyu Mkikuyu, unajua huyu sijui Mnandi. Watanzania hapana. Ni Watanzania tu basi. Na nilipokuwa nikiwashawishi Kenyatta na Obote tuunganishe nchi za Afrika Mashariki. Safari moja tumekaa Nairobi, naambia hivyo, nyinyi mna matatizo ya makabila. Hapo mna makabila, Wakikuyu, Wajaluo, Wanandi, sijui nani. Na nyinyi Kenya na Uganda mna matatizo ya makabila. Sisi hatuna. Tukiungana hivi nchi hizi zikawa moja, ukabila wa Kenya utapungua, ukabila wa Uganda utapungua. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi moja hivi ya East Africa, Wakenya mtajiita Wakenya, mkitutazama hivi Watanzania mkaanza kuzungumza matatizo yenu. Sasa mnasema tuna matatizo, mnatafuta mchawi. Mchawi yule mtamtafuta kwa Watanzania au mtamtafuta kwa Waganda. Nyinyi mtajiita Wakenya. Hamtayatafuta kwa Wakikuyu na Wajaluo, hamtajibagua hivyo. Ndani ya federation hamwezi kujibagua hivyo. Mkajiita sisi Wakikuyu, sisi Wanandi, sisi wa Meru, hata kidogo. Mtakuwa sisi wa Kenya, mbona Watanzania hawa wanatuonea onea humu, wao wanapata mambo, sisi hatupati. Mtakuwa Wakenya ndani ya muungano. Na Waganda mtakuwa hivyo, mtakuwa Waganda ndani ya muungano. Wote kwa pamoja. Na Watanzania tutaendelea kuwa Watanzania hivi. Lakini kwenu nyinyi ukabila utapungua, Uganda utapungua, Kenya utapungua. Mkiwa nje ya federation, mbaki peke yenu, mtazungumza ukabila wenu tu. Ni Nililoanza nalo niliposema Zanzibar sasa hivi wanasema sisi wa Zanzibar, sawa sawa, maana wamo ndani ya muungano, wamo ndani ya muungano. Kwa hiyo wanaweza kusema sisi wa Zanzibar, ili hapa humo ndani ya muungano. Kwa hiyo wale wazimu hapa wanasema sisi wa Tanganyika. Nje ya muungano hamsemi. Nje ya muungano mtasema sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi, sisi Wazaramo. Sasa huyo mama anasema mwaka jana niko pale tunakula, akaniambia hivyo ndivyo tulivyokuwa. Nikamwambia mama, tukiendelea Tanzania kama tunavyoendelea sasa hivi hatutakuwa hivyo. Tutakuwa sawa sawa na nyinyi. Tutakuwa sawa sawa na Uganda, tutakuwa sawa sawa na Kenya. Kwa sababu wameanza kuzungumza watu makabila. Zamani makabila Tanzania tunazungumza kama mtani, tunawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani. Na watu wote waliofilisika sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika. Sasa leo tunazungumza ukabila. Tunataka rais wetu kwa Tanzania. Haiwezekani upate rais ambaye hana kabila. Utampata wapi? Anasema wewe ndio huna kabila. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hana kabila. Atakuwa na kabila. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake, kumbe tafadhali. Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana mkara, sifa zote anazo, lakini sasa jamaa mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa. Lakini haifai vile vile kumchagua mtu hana sifa, hana sifa. Wewe unasema mimi safari hii bwana huyu nini kabila yetu bwana. This is wrong. Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu, si mkabila, si kaburu. Makaburu wa Tanzania ni wale wanajiita wazawa. Makaburu. Mimi siwaonei haya hata kidogo, ni makaburu. Kwa sababu kama una mawazo yale yale kama ya kaburu wa South Africa, ila tofauti yako ni kwamba ni mweusi, ni kaburu tu. Wazungu wa South Africa tulikuwa hatuwapingi kwa rangi yao, tulikuwa tunawapinga kwa ubaguzi wao.
Hapa alafu tukawaheshimu kwa sababu ni makaburu tu. Sasa haki wala msije mkadhani, mimi naambieni, msije mkabagua Wahindi mnawaita wao wao, mnajiita sisi weusi wao. Sasa watu wazima mnazungumza lugha ya kipumbavu namna hii. Tanzania mnadhani kweli ni vile jambo very serious kweli, mnawabagua watu kwa rangi za sisi wazawa. Mjite sisi weusi, wao Wahindi. Nasema ni ile ile usisi ule utakuta hakuna usisi wote. Nasema mkisha kuwamaliza Wahindi mtawaingia Wataka, mtaingia Wapare, mtawaingia. Hamuishii hapo. Tunataka rais ambaye si mkabila wala si kaburu. Tumetikisika hapo kidogo, lazima tupazibe, lazima tupate rais anayesema no, tunakwenda wapi? Tunaanza kuzungumza ukabila na ukaburu, aukemee, na akiukemea watu wamwamini, waseme huyu inatoka hapa, hasemi tu kupendeza. Labda niseme hili mwisho, mengine niwaachie, mtaniuliza kwenye maswali, maana nadhani nimesema kiasi cha kutosha. Tamaliza mengine kwa sentensi mbili tatu, lakini hili nisi niliwahi kusoma mahala, kwa sababu watu wanajua dunia ilivyo, alafu wanadhani kila mahala ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajisemea tu wakati mwingine bila uchunguzi. Kwa hiyo yuko mwandishi mmoja wa Kiingereza, kwa kujua kwamba mimi ni Mkatoliki, basi kaandika tu mahala kwamba mwalimu yule ni Mkatoliki, kajaza kabineti yake amejaza Wakatoliki watupu. Nikaiona ile, nikamwambia Miss Wike. Miss Wike alikuwa akinisaidia. Mimi sijui dini za watu hao. Hebu nifanyie uchunguzi. Hebu nifanyie uchunguzi kweli katika cabinet dini zao ziko. Maana sizijui kabisa. Sizijui. Nimekuja kuwastukia kumbe huyu Mkatoliki au kumbe huyu. Kwa sio dini. Basi akafanya uchunguzi. Fanya uchunguzi akuta hajui, akataka kumuuliza, akaona afadhali labda aulize ofisini kwa spika. Ofisini kwa spika wakasema tunachoweza kusema ni kutaja walivyoapa hapa, kwa sababu wengine walishika misahafu, wengine walishika Biblia, wengine walishika Qur'an. Sasa ile kwangu isingenisaidia sana, kwa sababu wote Wakatoliki na Waprotestanti wote walishika Biblia. Sasa hainisaidii sana. Kwa hiyo ikanibidi nifanye upelelezi kidogo mwenyewe, nikafanya upelelezi, nikagundua Mkatoliki iko na mimi na mwingine nani sijui na hapana, no, hapana, wakati huo ilikuwa mimi na mwingine mmoja na George Kama. George Kama. Na wakati huo George Kama rafiki yangu yeye amekusha kuendelea, ana kina mama wawili au kishaacha moja. Tulikuwa hatujali kabisa dini ya mtu hata kidogo. Hata kidogo. Tulikuwa hatuchagui mtu kwa dini yake. Kwani nakuja kusalisha hapa? Tunataka rais wa Tanzania, tutajuaje kabla? Hatujali kabisa. Niliwahi kuambia, nilipoanza kulizungumza hili, wasema huyu nilikwenda walinikaribisha mashehe wa Zanzibar.
Hii nimesema, niliwahi kuisema na maaskofu Tabora, wakastuka sana maaskofu niliposema nchi yetu haina dini. Maaskofu wakashtuka, lakini nikajitahidi nikawaeleza, wakanielewa, wengine wakaelewa, wengine hawakuelewa. Sasa nikaenda siku moja kwenye baraza la Idi, nikakaribishwa kwenye baraza la Idi Zanzibar pale, mashehe wamekaa, nikawa nairudia ile ile hapa. Nikairudia, nchi yetu haina dini. Nchi yetu haina dini. Watu wetu wana dini, wengine wanazo dini, wengine hawana. Nikawaeleza mashehe wale taratibu taratibu kabisa. Ziko nchi zina dini rasmi, ndio dini ya nchi hiyo. Uingereza dini yao rasmi inaitwa Anglicanism, na mfalme wa Uingereza lazima awe Anglican. Ndio katiba ya nchi hiyo, ndio dini ya nchi, na huyo lazima ndio katiba. Zamani ilikuwa hata waziri mkuu, hata sasa hiyo sasa wanabadili, lakini hata hivyo ni vigumu, ni vigumu sijui Mkatoliki sijui Mhindu, wapi kazi. Ndio rasmi, ndio dini rasmi ya kwao. Ireland pale dini rasmi ni Ukatoliki, na kiongozi wao kwa mujibu wa sheria nadhani lazima awe Mkatoliki. Saudi Arabia ni dini ya Uislamu, lakini si Uislamu hivi Suni, lazima uwe Suni, sio Uislamu peke yake hautoshi, Suni, na mfalme lazima awe Suni. Dini zingine zinaruhusiwa, lakini sio dini rasmi. Iran dini yake Uislamu, ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu rasmi, lakini sio Suni, Shia. Wengine wanaweza kuruhusiwa, hata Suni wanaweza kuruhusiwa. Pakistan Islam rasmi, wengine wanaweza kuruhusiwa, nadhani Suni, Suni. Wengine wanaruhusiwa shughuli, wengine hata wanajidai, wengine Kadiani, hapana, hakuna ruhusa. Kadiani wanasema ni Waislamu, lakini hapana, hapana, sio kwa hapa, mkafanyia Uislamu wenu huko, sio kuruhusiwa. Ndivyo zilivyo nchi huko. Tanzania nawaeleza mashehe pale, sivyo ilivyo, hatuna dini. Kwa maana hiyo mimi Mkatoliki, lakini dini yangu si dini ya Watanzania, wala si dini ya serikali ya Tanzania, wala si dini ya CCM. Dini hapa Waislamu, fine. Tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, nadhani likaeleweka, likawa limeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika nchi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado ukabila sana. Kwa hiyo ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka life. Halijafa. Halijafa. Ukiwaminya hawa kidogo utakuta ukabila uko karibu pale pale juu. Aliwahi kunitania si nani? Aliwahi kunitania, alimtania namtetea John Kano, wamekwenda, nilikuwa nimewatuma kwenda Zaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege ikaanza kuruka ruka. Ruka mara ya kwanza akasema my God, anasema kama my God. Ikaruka zaidi akasema mama yangu wewe. Iliporuka zaidi zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu ya Hapana, watu hawajawa Watanzania bado. Bado. Kwa hiyo lazima kuendelea. Kuendelea. Na watu wana udini udini. Wana udini udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akiwa Muislamu ajue hamtumchagui kwa sababu ya Uislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Uislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamia. Ndiye kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga. Ndiye kiongozi wetu. Katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini, tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya. Sasa ningekuwa na nafasi ya kutosha ningezungumza, tunayo matatizo ya uchumi, tunayo matatizo ya huduma za jamii na kadhalika. Sizungumzie, nitaacha kiporo. Kwa hiyo narudi pale nilipotoka. Mengine mkitaka nitajibu nayo katika maswali na majibu. Kwa hiyo nasema ningependa mjadala wa sasa uwe unahusu mambo hayo na yale niliyoacha juu ya uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, juu ya hali huduma zetu shule. Nilikuwa Mara juzi, mwaka juzi nimekaa na mkuu wa elimu wa mkoa kule, na nauliza kwamba nadhani idadi ya watoto wanaosoma inapungua. Akasema mwalimu, hapa Mara sasa hivi ni asilimia ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wanakwenda shule sasa ni 62. Mwaka jana kwenye Christmas na kwenda, amenikaribisha mkuu wa mkoa Joseph Chiko, amenikaribisha kwenye karamu, kwenye shughuli ya mkoa pale. Anaeleza katika hotuba yake, anasema hii inaanguka sasa ni 40 na kitu. Ni 40 na kitu. Tulifika mahala nadhani katika Afrika nzima tulikuwa literacy ni wa kwanza, 91% literate. Katika hali hiyo sasa tumeanza kurudi, tunarudi kule kule tulikotoka. Mtakuwa na maendeleo ya watu hata kusoma na kuandika hawajui, ni ajali. Sasa yako haya. Juzi juzi nilikuwa nyumbani pale, kitoto kimoja kibinti kina bahati mbaya maskini kinaumwa kifafa, kinaanguka kifafa. Kipo nyumbani kwangu pale. Kina kitoto chake hivi kimeingiwa na kifafa, kipo karibu na ukuta hivi, kimejigonga ukutani, kimeumizwa sana. Alikuwepo mtu amewahi pale, katoto amekachukua. Ni binti watu wako pale wamekachukua, wamekapeleka hospitali. Kamepokelewa, hakutibiwa. Alikuwa hana fedha. Alikuwa hana fedha. Masikini, masikini kabisa. Alikuwa hana fedha. Mpaka dogo kake kakakimbia kwangu, akaja akasema tumeshampeleka lakini hakutibiwa. Wamempokea lakini hakutibiwa. Amepasuka hapa. Sasa yako hayo, nasema yako hayo mengi ya kuzungumza, lakini
There's always the next time.
there's always next time.
Corruption, but isn't this also a lack of leadership, a lack of commitment to the people?
Yes, that is true. And really that's what we have to address. There is no way in which we can begin to deal with the problems of Africa without leadership and without commitment. People give the example of the development of the Asian countries. If you go to Asia, one thing which strikes you is the commitment of the state to development. There is a tremendous commitment by the state to development. They are not uncorrupt. But I heard a story that there is a difference between corruption in Asia and corruption in Africa. In Asia, if there is a contract to build a road, that contract might be awarded to the son of the president. In Africa, it will also be awarded to the son of the president. The difference. In Asia, the road will be built. In Africa, it will not be built. So, it's true. Commitment is important. And you have to have a commitment to development. You see it in Japan, it is that commitment of the government of Japan to development. Even now, they're a developed country, but there is a tremendous commitment by the state. Don't listen to this nonsense that the state should give up the direction of the economy. It's nonsensical. And we have so many stupid leaders who think you can develop a country, that somehow you can hand over the development of your country to something called private enterprise, unregulated. Unregulated. Unaachia tu basi. Maneno ya kipumbavu. Nani wameacha? Who has done it? The Japanese have not done it, the British have not done it, the Germans have not done it. Huh? They meet, they will be meeting in Halifax in June, they will be meeting in Halifax. What for? To drink tea? What do you think they are going to meet to do in Halifax? The big seven are going to meet in Halifax. To do what? To discuss how to control the economy. It's not a meeting of bankers, it's a meeting of presidents and prime ministers on the economy. Yes? And this ignorant people in Africa are being deceived, you know, don't leave it to the private sector. Where is the private sector? Where is the private sector in Tanzania to which you are going to leave this development of the economy? Where is it? It needs nothing. It needs nothing before you can have it. Is it? So you nurse it. This is what the Asian countries have done. And they go on nursing it. So the Japanese did it. Korea. Korea. Tough. Tough. It's only now they're beginning to open up their market. How do you open up your market to big competitors when you have no power to compete with big competitors? This is ridiculous. I mean, it's like, madam, I'm sorry. You know, in the world of boxing, yeah? In the world of boxing, there are heavyweights, middleweights, yeah? Flyweight, featherweight, and although the rules are the same, you put them separately, in separate rings. The heavyweight in their own ring, you see? The middleweight in their own ring. You know, you don't put in the same ring, you know, a heavyweight and a featherweight. Never. Never. How do you do that? That is murder. It can't be called a sport. But that's what the big seven are telling us to do. That Germany and Burkina Faso should get in the same ring The internal weaknesses, and then until we remove those internal weaknesses, we can't be playing with it. But the internal weaknesses are not the only problem. The problem is this pressure from the rich that we should open up our markets for competition. I'm told we have opened now here for banking, for instance, banking. Now, banking, Tanzania banking to compete with Europe, with the European and North American banking. It is nonsensical. Can NBC, is NBC free to open a branch in New York? NBC? Can NBC really open a branch in New York? So when you are saying, let's be treated equal, are you really saying that this equality will give NBC an opportunity to open a branch in New York? This is rubbish. Absolute rubbish. So these big banks, they come to Tanzania, I'm told they are beginning to come. And then they find NBC. But now they're complaining, the NBC is too big, we can't compete for it. NBC big for what Northern Bank? Kabenki gani ka NBC hapa? Nasikia wananung'unika, wanasema hii benki sasa lazima mtupe ruksa tununue matawi yake. Na inawezekana watu wetu wakubali. So, I'm sorry, I've answered your question. But I didn't want to touch that. I did not want to touch that because that's another area where once provoked, I don't stop. So,
We'll take your question, David.
Jina langu ni David Majegere, ni mwana 51. Mimi nimepata bahati, ni mwandishi wa habari wa siku nyingi, Africa Now, New African, African Mimi nimepata bahati ya kupata interview na wewe mara nyingi. Kitu kimoja ambacho nashukuru kwa mkutano huu ni kwamba miaka yote hii mwalimu umeshow your authentic integrity na patriotism. Kitu kinachonitia wasiwasi ni kwamba wakati Azimio la Zanzibar lilipopitishwa, kwa nini hukuprotest kidogo? Jambo la pili, viongozi wa nchi hii wamekuwa sasa wanachaguliwa kiholela. Kwa nini pasiwe na vetting ya vyeo vyote, mabalozi wote, kuonyesha kwamba hawa watu wanafaa kututumikia huko nje? Jambo la tatu, tunasikia sasa viongozi wote wa zamani wanajengewa maghorofa na kila kitu kama hela zao za pension. Kwa nini mambo haya kama ni kweli yanafanyika wakati hatuna dawa, hatuna mabati, hatuna hela za kuendeshea huduma zingine? Natumaini unaweza kutuelimisha kidogo katika mambo haya. Asante.
Kuna tofauti ya maoni na maswali. Sasa mtu anayetaka kuniuliza swali aniulize swali, nitajibu. Kama maswali yamekwisha, maana naondoka kwenda Butiama leo.
Mwaka 49 mwezi Agosti, wakati unatangaza unatangaza katika uongozi wa chama, nilikuuliza swali kwamba iwapo wakati ule ulikuwa unaona ni wakati mwafaka wa kuondoka baada ya miaka 2 tu ya kuwa na rais mpya. Kwa sababu nilidhani kwamba katika kipindi kile rais tulikuwa tumempata alikuwa ameonyesha kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kubeba pande zote mbili. Mwalimu, bado unafikiri
Sasa rais huyu anayetoka si mgombea.
Kwa sasa tumeziona zile nyufa katika nyumba yetu, na wewe ni baba yetu wa taifa. Tunaomba ushauri wako kwa chama kinachotawala hivi sasa na serikali kwamba ukionyesha hizi nyufa ili kiweze kujirekebisha pale panapohitajika, ili nyumba yetu sasa ipate kuwa imara.
Ili pamoja na kwamba ni ombi nitalisemea kidogo, au viongozi wetu au kusema chama chetu ni watu, maana ni watu. Haya ninayoyasema, pamoja na kwamba ninyi ndio mmenipa nafasi kuyasema, matumaini yangu ni kwamba hamtayafanyi siri, kwamba mtajitahidi yajulikane kadri inavyowezekana. Ni kujibu mama kwa makini zaidi, wanachama wa CCM watafanya makosa. Nimeeleza huko nyuma, nazidi kusisitiza, watafanya makosa wakiwaachia kila kitu viongozi wao. Hawatafanya. Hawatafanya. Kwa hiyo wanachama wa CCM, na kwa sababu tunazungumza, tutakachozungumza ni rais wa nchi yetu, si rais wa CCM. Wanachama wa CCM ambayo watakuwa nafasi katika jitihada za kuweza kutusaidia nani awe mgombea wao ambaye wanachama wananchi wakipenda atakuwa rais. Wanachama wa CCM na wananchi wa CCM na wananchi wa Tanzania wasiachie mzigo huu, waachiwe viongozi. Viongozi wetu ni wale wanaoutaka urais. Mimi nimesema hivyo kama kwa utani utani, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Wanataka urais. Nimeshauri tuache mizengwe, tufanye namna ya kumpata mgombea wa CCM. Nikizungumza CCM, nilikuwa nazungumza kama mwanachama wa CCM. Namna ya kumpata mgombea wa CCM iwe open, wazi. Yaani uje, sio utaki urais kisiri siri. Useme nataka kuwa rais, alafu uje tukuulize kwa nini. Ndio, nataka kuwa rais wetu. Huwezi kuwa rais wetu kichini chini. Ukitaka kuwa rais wetu sema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania.